Al Kheri Online TV.
وزكى أوصافه وأخلاقه ثم اتخذه صفيه وحبيبه ووفق لاقتداء به من أراد تهذيبه وحرم على التخلق بأخلاقة من أراد تخيبه. وصلى الله على سيدنا Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwijawa wa vilivyomo mbinguni na ardhini, akatuumba na sisi wakati kama huu tukaweza kupumua kufika katika hadhara za kipenzi cha umma, muombezi wetu siku ya Kiyama, Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati kipindi kama hichi, kuna wenzetu wengi kabisa tulihudhuria nao miaka chungu nzima, wameshindwa kufika, wengine hawapo kabisa duniani, lakini wengine wana sababu mbalimbali, wengine wana maradhi hawakuweza kufika. Kwa hiyo sisi tuliojaliwa kufika hatuna budi kuleta himda kwa kusema alhamdulillah juu ya neema ya Mwenyezi Mungu aliyotupa kufika katika maeneo haya. Lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, napenda kuwashukuru nyote wa maalimat tuliofika katika hadhara hii, mpenzi wetu Maalim Kijakazi, tumswalieni Mtume, wapenzi madrasa mbalimbali, mpenzi wa Mtume Fatma Saleh, wageni rasmi katika meza kuu, na wana Hasanaini haswa, na wageni wote mlioalika kwa mipangilio yenu mizuri na uelewa wenu mkubwa na juhudi yenu kubwa, mkafika katika eneo kubwa, katika nafasi kubwa kama hii. Mwenyezi Mungu awape kheri nyingi, lakini awaepushe na shari nyingi. Wapenzi wa Mtume, maulidi kama inavyozungumza ni mawaidha. Miaka miwili iliyopita nyuma, Mwenyezi Mungu alituletea mtihani mkubwa wa maradhi mpaka ikafikiria hali Baitillahi al-Harami Makkah al-Mukarrama ikafungwa na Madina zote ikawa hakuingiliki, ambao ndio matembezi ya Waislamu katika sehemu zile. Lakini Waislamu tulijua kosa letu nini, tukarudi katika tauba, tukaomba dua sana. Waliokuwa wamepinda kidogo wakanyoka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kasi akaipunguza. Lakini naona vimafua mafua vimerudi tena. Kwa hiyo kabla hajafika makubwa, inabidi tumnyenyekee mwenye uwezo wake. Pengine tulisahau ule msukosuko, wengine tusharudi katika zile sehemu ambazo Mungu hazitaki. Kwa hiyo turudini katika taa kwa kutubia. Milango ya toba iko wazi wakati wowote. Mwenyezi Mungu amejalia sisi sio kama nyumati zilizopita. Adamu alipomwasi Mwenyezi Mungu peponi, Mungu akamleta katika dunia. Lakini sisi tunamwasi Mwenyezi Mungu peponi duniani, tukitubia na kuingiza peponi. Adam, toba yako ilikubalia Maka, lakini sisi hapa hapa tukitubia hapa hapa, ukifanya makosa kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa msamaha hapa hapa, hata kama ulifanya makosa gani. Katika wakati wa nyuma, Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema anna Wahshia qatala Hamza amma nabii sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na bwana mmoja huyu alipituka mpaka, anaitwa Wahshia. Huyu katika kupituka mpaka alimuua ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alikwenda kumuua ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule waasi ulipituka mpaka. Basi baada ya kumuua akaona nimefanya kosa kubwa, pepo ni kitu kizuri, nimefanya makosa. Kwa hiyo fakataba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Makkah, akaandika barua kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makkah, akamwambia Rasulullah, Inni uridu an aslama walakin yamnauni an alislami ayatan min alqurani nazalat alayka, mimi pamoja na kumuua ami yako ya Rasulullah, lakini nataka kusilimu, lakini kinanizuilia katika Uislamu aya moja ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha. Hii ndio inanipa vijingi vya kutokusilimu. Kweli nimemuua ami yako, lakini sasa nataka kuingia katika tauba, narudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuna aya ambayo kwamba imeteremka, hiyo inanizuilia mimi kurudi katika tauba. Haya ni aya gani hiyo? Akasema aya nyingine, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Al-Furqan 68. Aya hii inanisumbua mimi kurudi katika tauba, maana aya hii inasema na wale ambao kwamba hawakudai pamoja na Mungu Mungu mwingine, mimi ninadai Mungu mwingine. Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah, wala hawakuziua nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amehalalisha kuliwa, wameua tu. Na mimi nimeua ami yako. Mwenye kuyafanya haya anaingia katika madhambi makubwa yote matatu, mzimu, vitu vyote vitatu nimefanya. Na hii aya imesema wale ambao kwamba hawakudai na Mungu mwingine na wala hawakuua nafsi, wenye kufanya hivyo wataingia katika madhambi, na yote nimeyafanya. Wa inni fa'altu dhalika, na mimi nimefanya haya yote mambo matatu. Fahali min tauba, je, nitakuwa na tauba mimi? Yote matatu ushafanya. Aya inaniambia hivyo, mimi nitakuwa na tauba. Fanazalat hadhihi aya, Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwamba anataka atubie asimuingize motoni, Mungu akateremsha aya nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, akasema illa man taba wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiati hasanat, isipokuwa yale wenye kutubia halafu wakafanya matendo mazuri, basi Mwenyezi Mungu atawabadilisha yale mabaya yao kuwa mema. Aya nyingine imetuka. Aya hii ilivyotuka pia ikamtia mashaka, mbona bado ninasikia kuna mashaka? Fakataba bidhalika ila Wahshati, akaandika hii aya Mtume kwenda kwa Wahshati. Kuna aya nyingine iliyokuja kama ile unaiona taabu kidogo, kuna nyingine. Fakataba ilaihi Wahshati akarudi kumwandikia Mtume akamwambia, inna fil ayati, katika aya hiyo pia shartan, kuna sharti nyingine, wa huwa al-amalu salihu, nao ni matendo mazuri. Wala adri hal aqdir ala al-amali salih am la, wala mimi sijui kama nitaweza kufanya amali nzuri au sifanyi. Ile ya kwanza na sharti, lakini hii ya pili imesema mtu afanye matendo mazuri. Sasa mimi nakuja katika Uislamu, lakini sijui kama nitaweza kufanya matendo mazuri au siwezi kufanya matendo mazuri. Kwa hiyo bado napingika na kuingia katika Uislamu, kuingia katika tauba, kwa sababu bado sijapata imani. Fanazalat qawlihi ta'ala, Mwenyezi Mungu akateremsha kauli nyingine, aya nyingine, ili kumuhimiza atubie, asibakie katika madhambi. Mungu akaleta aya nyingine akasema, inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hamsamehi yule mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, anamsamehe asiyokuwa huyo kwa anayemtaka. Aya hii ilipoteremka, fakataba ila Wahshati, Mtume akamwandikia Wahshati. Kuna aya nyingine imeshuka kama hizi mbili, bado unaona tabu, imeshuka nyingine. Fakataba ilaihi Wahshati alipoiangalia ile aya akarudi tena kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna fil ayati shartan aidha, aya hii iliyoteremka pia ya pili ina sharti vile vile, bado haijanipa nafasi ya kutubia. Haya ina sharti gani? Asema fala adri ayashau an yaghfira li am la, sijajua Mwenyezi Mungu atataka kunisamehe au vipi, maana imesema wayaghfira liman duna dhalika liman yashau, Mwenyezi Mungu atamsamehe sokoni kwa anayemtaka. Sasa sijui Mwenyezi Mungu atanitaka au hanitaki, bado.
Sijaweza kutoka katika rida, katika ukafiri nikaingia katika Uislamu, kwa sababu bado aya zilizokuja hazinipi moyo, bado sijaweza kurudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda kiumbe chake. Fanazalat, Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingine. Aya zinashuka kumbembeleza mtu aingie katika tauba. Hii inakuja lazima ni sharti hii, hii inakuja na sharti hii, bado sijaweza. Mwenyezi Mungu akateremsha aya nyingine, akateremsha akasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba. Akaambia, kul, sema Muhammad, waambie, ya ibadiya alladhina asrafu, waambie wale waja wangu waliopituka, waja wa Mwenyezi Mungu waliopituka mpaka, waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu katika kusamehewa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote zote walizozifanya. Innahu huwal ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kughufiria, ni mwenye kurehemu. Kwa hiyo dhambi yoyote aliyofanya hata ikajaa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu anaisamehe. Kufikia habari hii, yule bwana akasilimu. Lakini mara tatu aya zinateremka kumhimiza aingie katika tauba. Mwenyezi Mungu anapenda sana sisi, hataki kutuchoma. Kwa hiyo pamoja na mizigo tuliyobeba, madhambi tuliyofanya, tuingie katika tauba. Mwenyezi Mungu ni karimu, ghafuru rahim. Mwenyezi Mungu atatusamehe sisi madhambi tuliyofanya, atatusamehe kwa nia tu, kabla hujaingia katika tauba. Ukinuia tu kwamba leo mawaidha niliyosikia, nikitoka hapa kuna yule bwana yule kule, nenda mwambia kama unataka unioe bwana, hutaki mimi na leo mchezo umekwisha. Hajaingia katika tauba hapo, lakini ametia nia, basi kama atakufa njiani, Mwenyezi Mungu kashamsamehe madhambi yake yote kabla hajasamehe madhambi yake pale pale.
Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa. Kwa hiyo fa fil khabar, katika hadithi hii na nyingine, dalilu ala anna al-abda idha taba qabila Allah tawbatahu. Hadithi inatoa dalili kwamba mja yoyote atakapotubia Mwenyezi Mungu hupokea toba yake. Idha taba shab, atakapotubia kijana mdogo bado anayetamanika. Idha mata shab taib, atakapokufa kijana mdogo mwenye kutubia, alioingia katika khuluqa za Kiislamu kabisa, akatubia, akawa anakwenda katika mwendo mzuri, basi Mwenyezi Mungu anasimamisha adhabu. Akizikwa yule kijana miaka 40, inasimama adhabu kwa maiti wengine kwa baraka yake. Kijana aliyotubia akasema mimi naachana na uasi, hatuna haja, kwa sababu chochote kinachotusababisha uasi viko peponi. Unakwenda kwenye pombe, pombe ipo peponi nzuri tu, haileweshi, hainuki vibaya. Unakwenda katika uzuri wa kuchagua mahensam, hakuna mahali penye mahensam kama peponi. Nyumba nzuri hakuna. Hivi vyote hivi ni takataka. Ukiingia peponi utalitoa dunia, utaiona kama jala mataka jinsi ilivyokuwa mbaya, kwa pepo ilivyokuwa nzuri. Vitu vyote viko peponi hivi. Kila kinachokusababisha ufanye uasi peponi kipo. Sasa hakuna haja ya kuendelea na uasi isipokuwa ni kuingia katika tauba. At-taubata ala dhambi kasabuni ala thaubi, toba juu ya dhambi ni kama sabuni juu ya nguo. Tamamu taubatan nasuha yahsal bi thamaniyat ashya, inatimia taubatan nasuha kwa kupatikana vitu nane. Ukivipata vitu nane hivi, wewe umepata taubatan nasuha. Na ukipata taubatan nasuha, yubaddilu Allahu sayiati hasanati, Mwenyezi Mungu atabadilisha mabaya yako mema katika kila siku moja uliopita katika uasi. Ukitubia taubatan nasuha, inaandikwa umefanya ibada ya mwaka mzima. Labda umekwenda uasi miaka 30. Kwa hiyo kila siku moja uliopita katika uasi inaandikwa ibada ya mwaka mzima. Ukitubia taubatan nasuha iliyotakata kwamba mimi sitaki tena kurudia katika maasi, natubia mzima mzima, sitaki kurudia katika hiyo. Sasa hii taubatan nasuha inapatikana kwa vitu vinane. Jambo la kwanza, an-nadma ala ma salafa min adh-dhanbi, Ni kujuta kwa aliyotangulia katika madhambi. Nilikuwa nenda uchi, nilikuwa nanywa pombe, nachukua waume za watu, nazini, mimi najuta, sijui kwa nini nimefanya hivi, ujinga ulikuwa ukinisumbua, sijui kwa nini mimi. Ukajuta, ukajilaumu nafsi yako, kwa nini nimefanya vitu kama hivi, havifai, sitamani tena kusikia habari. Na ukimwona mtu anafanya vitu kama hivyo unaumia kwa uchungu, nini anafanya vitu vya kijinga namna hii? Hii ni ya kwanza katika kupata taubatan nasuha. Wathani, na pili, wa qada'ul faraid, na kukidhi fardhi zilizokupita. Wakati uko kwenye kuasi, labda umeacha kuswali, labda umeacha kufunga Ramadhani, labda umeacha kutoa zaka, ulikuwa na uwezo. Sasa wakati umeingia katika taubatan nasuha, unalazamia, unafunga zile siku zote ulizoacha kuzifunga. Nawaitu qadaa Ramadhani, nawaitu qadaa Ramadhani lillahi ta'ala imana wa jina. Halafu unaswali, ukiswali ya dhuhuri tena waswali ya dhuhuri nyingine kwa kukidhi katika muda uliozipita zile wakati wa asr. Utoke katika msalani ujilipize yale ambayo kwamba mabaya uliyofanya wakati uko katika uasi. Wathalith, na jambo la tatu, waraddul madhalim, kurudisha ulichodhulumu. Labda kuna cha mtu umedhulumu, umemdhulumu labda mtu nyumba, umemdhulumu labda mtu gari, umemdhulumu labda mtu heshima yake, umtake radhi, kuna vingi tu vya kudhulumu. Kwa hiyo unamtaka radhi, nisamehe, ilikuwa si kusudio langu, nilikuwa ni katika mahali pabaya, nilikuwa hivi, lakini sikudhamiria kufanya kitu kama hiyo. Hii ya tatu. Warabiu, na jambo la nne, alistihlalu alkhusuma, kumhalalisha khasimu yako. Labda ulikuwa na mahasimu hamzungumzi, hamcheki, hamsalimiani, mwambie basi achana mambo haya bwana, wakati umekwisha huu tena, tusije tukakosa pepo ya Mwenyezi Mungu. Tusalimiane, tucheke, tuzungumze. Mimi yale yote niliyofanya nisamehe bure, nilikuwa katika ujinga. Jipachike makosa wewe, usimpe yule makosa. Sema mimi ndio nilokosa, hata kama yeye ndio kakosa. Jipachike mzigo wa makosa ili ukaipate pepo ya Mwenyezi Mungu, nusurike na moto wake. Hili ni la nne. Lakini vile vile wal khamisa, na la tano, an ta'zima ala alla tauda, ni kuazimia kwamba mimi sitarudi tena katika makosa niliyofanya. Azimia kwamba sitarudi tena kwenye zina, sitarudi tena mimi kwenye pombe, sitarudi tena kwenye riba, sitarudi moja kwenye kunyang'anya. Vote tia azma ndani ya moyo kwamba mimi sivitaki hata kuvisikia vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu anakupa mathabu siku zote ulizopita vile katika ufiska, anakuandikia ibada ya mwaka mzima kwa kufanya kitu cha namna hii. Halafu wasadisa, tuna jambo la tatu, an turabbia nafsaka fi ta'ati llah kama rabbaituha fil ma'siyah, ni kuilea nafsi yako katika taa ya Mwenyezi Mungu kama ulivyostarehe kwenye maasi. Saa zote una tasbih subhanallah, mtu akisengenya mahali waondoka, yani unaingia katika tauba. Usiku unaamka kuswali, unajipinda, unazungumza na watu vizuri, unatoa sadaka, unajireja, yani unajisafisha. Kila siku moja uliopita katika maasi unaandikiwa ibada ya mwaka mzima, unaandikiwa wewe kwa kufanya taubatan nasuha, toba iliyotakata ya kweli kwamba hutarudia. Halafu wasabi, na jambo la masaba, an tudhiqaha murara taati kama adhaqtuha halawatul maasi, uionjeshe nafsi yako uchungu wa taa kama ulivyoipeleka katika utamu wa maasi. Ulikuwa unaondoka usiku kucha kwenda katika madisko kucheza, kunywa pombe, kukauchi. Sasa unailea nafsi yako usiku kucha, sasa unaamka kumsabihi Mwenyezi Mungu, kuswali, kusoma, kama vile ulivyokuwa ukenda katika mastarehe usiku. Sasa unakuja nafsi kuiongesha uchungu wa taa, umwabudu Mwenyezi Mungu, umlilie Mwenyezi Mungu. Hii ndio taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu atakuweka pale pazuri. Wathamina, na nane, wa aslahu almaakul wal mashrubu, suluhisha kile unachokila na unachokinywa. Kama ulikuwa unakula kwa ajili ya baa, vunja ile baa, sema riziki Mungu ataleta. Kama ulikuwa unakula kwa ajili ya gesti, badilisha gesti, fanya madrasa, igeuze vile vile, eka ni madrasa, Mwenyezi Mungu atakupa riziki yako. Kama unakula kwa ajili ya riba, badilisha, hata kama uko mtu duni, lakini riziki mbele inakuja na pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabla ya maradhi makubwa, mafua yameshaanza kuja kuja, kabla hayajasogea mafua, hayajaingia barabara, tuingie katika taubatan nasuha. Ingieni katika tauba iliyotakata, tumwabudu Mwenyezi Mungu vya kutosha.
Ili Mwenyezi Mungu asituletee mazito, atuletee baraka. Kwa hiyo kina mama, nadhani kama mnavyoona hali zinaanza kubadilika, jua kali, mafua tayari tena, vifo vingi. Ukaenda pale Maamuri jeneza 3 4 zishaanza tena, siku hamna. Kwa hiyo sasa, kabla matatizo hayajakuja, turudi katika tauba, tuingie katika ibada, tuamke usiku. Mwenyezi Mungu atuletee mitihani na kesho tuingie katika pepo yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.